Barabara kabisa. Na hivi sasa taarifa zetu zinaanzia nchini Tanzania, ambapo kufuatia shambulizi la risasi lililotokea leo katika maeneo ya daraja la Selander mjini Dar es Salaam, Tanzania, kumekuwa na maoni tofauti kuhusu mshambuliaji na polisi. Kamanda wa polisi Simon Sirro amesema uchunguzi unaendelea. Tunaungana na mwandishi wa Sauti ya Amerika Charles Kombe kutuarifu kinachoendelea. Na Kombe, kwanza kabisa polisi wanadai huenda mtu huyu ametokea Cabo Delgado, lakini katika mitandao mtu huyu ametambulika kuwa kijana wa mjini Dar es Salaam. Kuna maelezo gani zaidi yaliyotolewa na polisi kuhusiana naye?
Asante. Maelezo ambayo polisi imeyatoa, maelezo ya awali yaliyotolewa na msemaji yaliyotolewa na kamanda wa jeshi la polisi nchini, azungumzia IGP Sirro, alionyesha kuwa na wasiwasi huenda hawa ni watu ambao wametokea katika eneo la Cabo Delgado nchini Msumbiji, lakini taarifa zinazoeleza kuhusiana na mhusika ambaye alitekeleza shambulio hilo, licha kwamba polisi bado hajamtaja, lakini katika mitandao ya kijamii wameweza kueleza kwamba ni kijana afahamikaye kwa jina la Hamza Hassan Mohamed ambaye ni mwenyeji wa Dar es Salaam maeneo ya Upanga. Lakini jeshi la polisi baadaye lilikuja kubainisha kwamba kijana huyo aliwashambulia askari polisi katika eneo la Selander pale ambao walikuwa katika benki, walinzi wa benki, na kuwashambulia na bastola ndogo, ndipo baadaye kuweza kuchukua silaha zao na kuanza kupiga risasi ovyo katika eneo linalozunguka pale katika ubalozi wa Ufaransa. Lakini hadi sasa polisi imesema kwamba inaendelea na uchunguzi na itaendelea kutoa taarifa kuhusiana na lipi hasa lengo la mauaji, la shambulio lile na kipi ambacho kinaendelea kuhusiana na tukio lile kiujumla.
Kwa maana hiyo, Kombe alikuwa na silaha ndogo na baadaye akapokonya silaha kwa polisi na kuendelea na shambulizi.
Ndiyo, kwa mujibu wa jeshi la polisi ni kwamba alikuwa na silaha ndogo aina ya bastola ndogo, ndipo ambapo aliwafuata walinzi wa benki na kuwapiga risasi. Baada ya kufariki, ndipo ambapo alichukua silaha zao mbili, na katika video zilizosambaa SMG mbili, moja katika begani na nyingine ikiwa ameshika, ambayo anatumia kuweza kuwazuia watu katika magari, lakini pia kushambulia kwa kupiga risasi hewani. Lakini katika mitandao ya kijamii wamezungumza na kusema kwamba miongoni mwa maneno aliyokuwa anayasema ni kwamba aliyohitaji polisi pekee. Ndio maana tumetazama katika maeneo yale uwezo wa kushambulia mamia niseme ya wananchi katika magari alikuwa nao, lakini alionekana kushambulia kuelekea katika lango la ubalozi pale, ndipo ambapo alielekeza mashambulio yake.
Rais Samia Suluhu Hassan hivi leo amewaasa makamanda wa polisi kuwa na tahadhari na kusema kwamba huenda kuna baadhi ya watu wanaishi na magaidi. Je, kuna habari zozote za kipelelezi ambazo zinadai kuna magaidi walioingia nchini Tanzania na wametokea wapi?
Hapana, ni kufahamisha tu kwamba tukio hili la leo limetokea muda mfupi tu baada ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Simon Sirro kutoa taarifa juu ya kupungua kwa uhalifu hapa nchini, ambapo amesema kwamba uhalifu umepungua kwa 12%. Lakini muda mfupi tu baadaye ndipo ambapo tukio hili limetekelezwa. Lakini kwa alichokisema Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewaagiza jeshi la polisi kuhakikisha kwamba wanachunguza kwa kina kuhusiana na tukio hili, lakini jeshi la polisi bado halijathibitisha kuwepo kwa baadhi ya magaidi ambao wanapatikana hapa nchini. Lakini kikubwa kwa sasa tunasubiri mwendelezo wa tukio zima kuweza kujua mhusika alikuwa na nani, alikuwa peke yake, na ni kipi hasa ambacho kimemfanya kuingia katika eneo lile na kutekeleza tukio lile.
Hali ya usalama kwa ujumla katika eneo kwa hivi sasa ikoje?
Kiujumla, hali ya usalama kwa sasa iko shwari, naweza kusema, kutokana kwamba polisi baada ya kuweza kukabiliana kwa muda kadhaa na mhusika ambaye alikuwa anatekeleza tukio lile hadi kufikia wakati mhusika kuuawa, polisi ilizingira eneo lile, na licha kwamba kulikuwa na hali ya taharuki hapa na pale kwa wananchi, lakini polisi ilijitahidi kuhakikisha kwamba wananchi wanakaa kwa kutulia na kuzingira eneo lile, na tayari mwili wa mtuhumiwa umeshatolewa pale, na polisi walionekana katika maeneo yote wakiwa na watekeleza taratibu zao za kuchukua uchunguzi na mambo kama hayo, lakini kusafisha eneo lile ambalo lilionekana kutapakaa kwa damu za mtuhumiwa ambaye aliuliwa kwa kupigwa risasi. Jumla hadi sasa hali ni shwari katika eneo lile, lakini licha ya kwamba ubalozi wa Marekani ulitoa taarifa kuwaasa wananchi wake kwamba waepuke kusogea eneo lile kutokana na Hatari ya kuwepo kwa mtu yule, lakini hadi sasa polisi imeendelea kuimarisha ulinzi na tunategemea kupata taarifa kutoka jeshi la polisi kuhusiana na kipi hasa ambacho kinaendelea.
Shukrani sana Kombe kwa taarifa hiyo na kuungana nasi kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania, na bila shaka tutawasiliana na wewe wakati mwingine kujua mwendelezo.